Fitness.
Makelele watoto wawili watatu. Nimeshaenda Tarime kuchekesha watu wacheke, wapiga kelele. Na nikachekesha watu wakacheka kwa kawaida, mimi nishazoea kelele.
Kawaida kabisa.
Kawaida kabisa.
Tarehe 28 kesho uhakika.
Kesho yule Masunga yule. Mnaona mwili leo kwa mizigo?
Watu wanamwambia siongee na wewe, unamuitaita pale
Sasa mganga wake.
Uganga huu.
Uchawi upo kwenye ngumi. Lakini kwa uchawi niwezi mimi kadula makabila.
Asilimia kwetu sisi zipo 90 mpaka sasa hivi. Hizo zingine tunaziacha tu za majaji kwa sababu majaji wanapendelea.
Achali kuingia motoni.
90 uone kama ni mbali kabisa.
Yaani ni 90 yani asilimia ya ushindi. Hizo 10 tumewachia majaji wataamua wenyewe wanachoamua.
Sawa, naona amemtambulisha kocha wake hapo kwamba ndio kocha ambaye anamwamini. Wewe una play part gani pale?
Kwa kifupi sisi tumejiandaa vizuri Feheroes kwa sababu kazi zetu zinajulikana. Kila siku tunafanya mambo mazuri, au sio? Kwa hiyo Masunga nadhani ni bondia mzuri na amejiandaa vizuri, ila sisi ni bora zaidi yani. Kwa hiyo tushazoea hizi mechi ngumu ngumu, kwetu sisi tunaona kawaida.
Kwa unaenda kuchekesha.
Sisi tunaenda kupiga, sisi hatuwezi, tunaenda kubabua kabisa.
Au vipi? Sisabike raundi ngapi atakuwa shauri?
Sisi hatuchagui raundi, sisi raundi yoyote anaponasa sisi tunamaliza fight.
Au vipi?
Yeah.
No unyonge, ndio maana tumekuja na gang gang, you know what I'm saying? So tomorrow someone is die, nigga.
Haya basi mwakilishe kiubabe zaidi ili tuondoke kabisa kesho tunaondoka na mkanda.
Kesho ni for real, 400% I'm gonna win. 400% I'm gonna win in fight. So in round one, round two, KO die now the mother. You got it. So but that guy from Mabibo, I think I see like a small finger. So but that's it. Look, board.
Au vipi?
Yes, is using intelligent is not too, yeah, without for nothing.
Mkanda unarudi.
So but tomorrow, that guy you must be prepared for die.
Au vipi?
Yeah, man.
Sawa.
Kesho ni mauaji kwa sababu mimi naamini ngumi sio taarabu, umeelewa? Ngumi sio mdomoni. Ngumi ni ngumi. Alafu ukiangalia Feheroes ni kocha mzuri, yani unaelewa, mimi namjua kitambo. Alafu ukiangalia sasa hivi Mkali mbali na uchekeshaji kwenye ngumi ameamua achukulie issue serious. Umeelewa? Nataka wape watu show waje wa enjoy kwa sababu mwisho wa siku ngumi ni entertainment. Watu wanatakiwa waje fanye nini? Wafurahie, sio ugomvi. Kwa watu wanatakiwa fight vizuri nini, watu wa enjoy na ambao wamelipa viingilio vyao, watu wa heshima watakuwepo pale. Kwa sisi tunategemea mchezo mzuri. Mkali ni mpiganaji mzuri toka anaanza watu wanamuona the way alivyokuwa ana grow mpaka leo. Ukiangalia hata training yake unaona ni mtu ambaye ashaiva, amededicate kwenye hichi kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu wengi watoke kesho kwa wingi kwa ajili ya kuja kumshuhudia Maisani ambaye leo ameweza kugonga mtisheti wa Maisani Movie ambao tarehe 3 mwezi wa 4 tunaizindua pale Mlimani City, wasikose. Yaani kesho Mkali ana fight, lakini si tarehe 3 mwezi wa 4 tunazindua ile movie letu inaitwa Maisani.
Au vipi? Ushindi pamoja na kuzindua.
Unyama yani tunaondoka.
Au vipi?
Ehe.
Cha kwanza najivunia kutengeneza kipaji. Unajua kumtoa mtu kwenye kuchekesha na kumleta kwenye industry ya ngumi sio kitu cha mchezo. Lakini mbali na hapo, njoo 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 njoo.
Aje blaza, aje blaza.
Huyu anaitwa Lupa Kisio Shoti Sakuveda King. Ni ABO International. Si umeelewa? Huyu alikuwa bodyguard wangu na mpaka leo ni bodyguard wangu, lakini ni nunda, ni mtu ambaye anapiga mkono. Alienda Romania akamkalisha mtu akarudi na ubingwa wa ABO. Si umeelewa eh?
Yes.
Hata kama watu hamjui, lakini anahitajika kupewa heshima sana. So cha kwanza najivunia kumtengeneza Lupa kutoka kwenye bodyguard kuja kwenye kuwa mpiganaji. Si umeelewa eh? Cha pili najivunia kumtoa mtu kwenye comedy. Kuanzia naanza kumpiganisha na kwa mzungu, na kuja nampiganisha na Mlela, naanza kunakuja nampiganisha tena na Jitula Kale, jamaa wa Mabibo. Kelele zilikuwa hivi hivi eh.
Hivyo hivyo.
Kocha yake alikuwa Mwegwisia.
Sasa tuongeagi sana.
Kocha yake alikuwa Mwegwisia kipindi kile, Jitula Kale. Tukaja tukamkalisha KO round ya kwanza dakika ya kwanza na sekunde ya 15. Si umeelewa? Leo Mkali nimemleta kwenye professional. Nadhani watu wanachukulia, yes, sisi tunapenda Feheroes, huwa tunapenda watu watuchukulie kawaida.
Bado ataendeleza ule ule ubingwa.
Kawaida tu kama alivyosema Nasibu, lakini ni watu ambao tuko hatuna maneno mengi. Tunawekeza kwenye kufanya mazoezi, tunawekeza kwenye kumfanya bondia kuwa smart. Anapoingia ulingoni anajua jinsi gani anatakiwa kudefend, jinsi gani anajua kupunch, jinsi gani anatakiwa, si umeelewa? Sio mtu anakuja tu anatumia tumia minguvu, na ndio maana unakuta huyu ametoka kuwa kidali kilo almost 100, lakini mpaka saizi anapiga mpaka middleweight kilo 72 super, si umeelewa? Kwa Tanzania hapa,
Hadi Super Fedha 52 anacheza.
kwa Tanzania hapa ukitoa mabondia wakali ambao wanaweza kumchakaza mtu popote, njoo Feheroes, kwa sababu ni mabondia pekee ambao ukimsikia Nasibu ameenda Russia utasikia amemaliza bondia kabebwa. Lakini utasikia Nasibu ameenda Russia amepigwa KO, sijui amefanya nini. Yaani unaona kabisa, si umeona bondia amebebwa. Umeenda sijui Guinness, sijui Conakry.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.